Yes, karibu tena mwanafamilia ya MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa moja kati ya stori ambazo zimeweza kuendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na komenti ya mtumishi wa Mungu pamoja na mwanakwaya maarufu sana nchini Tanzania Joel Lwaga, baada ya kucomment kwenye page ya Simba kumzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Simba baada ya kupoteza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Prison, ambapo mchezo huo uliisha kwa 2-1. Lakini moja ya kitu ambacho labda tuweze kuzungumza leo kama mwanafamilia ya MCHEZO HD, watu wengi sana wanasemaga kwamba moja kati ya kitu ambacho mastaa wengi sana pamoja na watu maarufu ambao wapo Tanzania na hata nje ya Tanzania wanashindwaga sana kuweka uhalisia wao nje, yani kwa maana kwamba timu wanazoshabikia kuziweka hadharani. Wengi sana wanajaribu kuficha swala hilo ili mradi kuweza kuficha au kuweza kuwaweka mashabiki wao pamoja, yani kuepuka ya matabaka, kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu wakijua msanii huyu anashabikia timu fulani, basi yeye kwa upande wake kama timu hiyo haipendi au haishabiki, wengine huwa wanajitoa kwa msanii huyo. Lakini imekuwa tofauti baada ya mwanakwaya na msanii maarufu Tanzania wa kwaya Joel Lwaga kuweka hadharani jinsi gani yeye anavyojisikia endapo Simba akipoteza, na hata kitu ambacho kimetokea kwa siku ya juzi, yeye kwa upande wake kwa namna moja nyingine hakufurahishwa na matokeo yao Tanzania Prison dhidi ya Simba, ambapo Simba walifanya uwanja mmoja Morogoro kama uwanja nyumbani, lakini licha hivyo Simba walipoteza mchezo wao kwa 2-1. Sasa nitakusomea kwenye comment jinsi gani Joseph Lwanga aliingia kwenye peji ya Simba na kuandika maneno yafuatayo: Mmejua kutumiza leo, rasmi ubingwa kwa heli. Benchika serious, hii ni mechi ya rotation hii. Ni wazi hii ligi kweli haijui kabisa. Ulikuwa unawajua Prison kweli tena waliowaka. Manula endelea kushangaa milima ya kwenu, ila ustahili kwa sasa. Kuanza mbele ya Ayubu. Very poor goalkeeping. Kibu anajikuta Gervinho. Hivi aliyemleta FREDY bado yuko Uraiani? Alafu viongozi kweli, huu ni uwanja wa kuwa nyumbani kwa Simba? Haya bwana, tunashukuru. Kimsingi hamjali maumivu yetu. Ukiangalia kwa moja nyingine, basi hapa Joel Lwaga ameweza kukosoa mambo mengi sana kuhusiana na uongozi wa Simba na hata baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba. Kama ukiangalia hapa ameweza kumkosoa Kibu Denis kwamba anajikuta Gervinho, lakini bila kushangaa Tanzania Airlines Manula kuonekana kwa Joseph Lwanga ambaye ni golikipa ambaye kwa sasa hivi inabidi ampishe Ayubu aendelee kuwa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Simba. Lakini ukiachana hivyo, bado amekuwa na malalamiko kwa mchezaji ambaye kwa namna moja nyingine kipindi usajili wake anafanya Tanzania walikuwa mashiko, na hata semaji la CAF Ahmed Ally aliweza kumpamba na kusema kwamba huyu anaitwa FREDY Magoli, FREDY Funga Funga. Lakini kwa namna moja au nyingine kwa upande wake Joseph Lwanga naona usajili wa FREDY Simba wamepigwa. Lakini mchezaji ambaye kwa namna moja nyingine Simba kiachana na Joel Lwaga, watu wengi sana, mashabiki wa Simba wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusiana na usajili huo wa FREDY Funga Funga kuwa ni usajili ambao kwa namna moja nyingine Simba wamepigwa. Lakini alikosoa hata Simba kufanya uwanja wa Jamhuri kutoka Morogoro kufanya kuwa uwanja nyumbani, lakini kwa namna moja nyingine kama kumbuka vizuri, Simba walishakanusha kuja kutumia tena uwanja wa Azam kutokana na uwanja huo kwa namna moja nyingine hauna matokeo mazuri, lakini ameshindwa kuwa na amani endapo akicheza katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Sasa ukiangalia hayo ni maumivu ambayo msanii mkubwa ameweza kuweka wazi, kitu ambacho namna moja nyingine kimekuwa kikifichwa, lakini yeye ameweza kufunguka mambo mengi sana, ameeleza vitu vingi sana kwenye kikosi cha Simba. Lakini moja kati kitu ambacho anakisema yeye kimsingi anashukuru na anapokea maumivu hayo. Ukiangalia hapo comment hiyo ina like 1607, lakini imekuwa na replay zaidi ya 487. Lakini kwa namna nyingine ukiangalia ni Simba waliweza kupoteza mchezo huo kwa 2-1 dhidi ya Tanzania Prison pale kwenye uwanja wa Jamhuri, ambapo Simba walikuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Joel Lwaga amepoteza matumaini na ubingwa kwa Simba Sport Club. Sasa atakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale ndipo uta comment na kutuambia unadhani Joel Lwaga kitu ambacho anakipitia, maumivu anayopitia wana Simba wengine anapitia kama anavyopitia yeye. Sasa utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale ndipo uta like na kusubscribe. Pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tuachie comment yako hapo chini, unadhani Simba kwa msimu huu ubingwa upo au ushamalizika? Pointi zinazidi kuwa na gap kubwa sana. Hii ni MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe.